Matokeo. Lakini pia sio kuzuia tu maombi yasiyo na matokeo. Yale mahusiano yako yanapokuwa mabaya yanafanya kizuizi kwa ajili ya imani yako kukua, kusogea mbele. Nilisema wokovu ni kukua kama mtoto mdogo. Eh? Kwa hiyo unapokuwa na vizuizi kama hivi, huwezi kukua kiroho. Jana tulizungumza, inatupasa tupambane, tufikie viwango ambavyo vitatufanya tuweze kuingia katika ufalme. Narudia tena, neno la Mungu ni maelekezo kwa mwanadamu ambayo yanaweza kukusaidia kwa ajili ya kufika katika uzima wa milele. Lakini niseme kwamba pia neno la Mungu ni kanuni ambayo tunapewa inayoweza kutufikisha katika uzima wa milele. Nilisema jana, usipofuata kanuni unatengeneza kitu kingine, na sio kutengeneza tu kitu kingine, unakuwa unatafuta matatizo, kwa sababu mwisho wa siku utamaliza vibaya. Tunahitaji kufuata maelekezo na kanuni zile ambazo Mungu ametupa tuweze kuzifuata. Mimi nakumbuka, nikupe tu mfano, mwaka mmoja wakati nasoma Kibosho School of Nursing, nilipata wazo la kununua Biblia. Zile Biblia lengo langu ilikuwa ni kwa ajili ya kuwagawia wale ambao wako vijijini ambao wameokoka lakini hawana uwezo wa kununua Biblia. Nikawa nimepata pesa 150,000, ndio ilikuwa bajeti ya kununua zile Biblia. Nikamtafuta mchungaji mmoja yuko pale Moshi, kanisa moja linaitwa la Elishadai. Kaongea na yule mchungaji, nikampatia zile pesa, yeye anisaidie kutafuta Biblia kwa sababu ya mazingira ya chuo, muda ulikuwa unabana sana. Yule mchungaji mtaratibu sana, mnyenyekevu kweli yule baba, alikubali kufanya hiyo kazi. Akashughulikia zile Biblia akamaliza. Siku nimefunga chuo tukakutana Moshi stand. Ananikabidhi lile boksi la Biblia, napokea namna hii, nikasikia sauti kaniambia, hilo boksi weke namba yako ya simu, weke sanduku la posta. Uone akili sasa za kibinadamu, wakati mwingine tunakuwa wagumu kupokea maelekezo. Mimi nikajiuliza, niweke namba ya simu, maana yake huu mzigo unaweza kupotea, ndio maana yake hiyo. Sasa mimi nikasema utapoteaje? Sina kitu kingine cha thamani zaidi ya hii box. Yaani akili yangu yote, yani nilichokuwa nakiona kwangu ni cha thamani, ilikuwa ni lile boxi la Biblia. Sasa najiuliza ni kwa jinsi gani hili box kwamba linaweza likapotea. Hapo ndio msomi sasa, nimetoka chuo, nimesoma vizuri kabisa somo la sakati ya wagonjwa wa akili. Nilisoma vizuri sana lile somo, nilipata A. Kwa nini nilisoma vizuri sana? Mambo ya sakati au magonjwa ya akili yanaingiliana na mambo ya spiritual issues. Mambo ya kiroho, yani vinataka kuingiliana. Kwa hiyo nilizama sana kusoma lile somo, nilipata A na nilikuwa nalipenda sana. Sasa ndo nimetoka kusoma, elimu imekaa. Sasa naambiwa andika. Sasa ni kitu gani hiki ninachosikia? Sikujali. Ratiba yangu ilikuwa ni kulala Arusha, alafu Arusha asubuhi ndo nipande basi kwa ajili ya kwenda nyumbani. Usiku nikiwa guest house nimelala Arusha, mtumishi mmoja wa Mungu akanipigia simu usiku. Sio kawaida kunipigia simu usiku, nadhani hajawahi tena. Akanipigia akaniambia, madam, ninaona kuna kitu kinataka kutokea kwako. Aliposema tu hivyo, mimi nikajua tu ni lile box. Hapa sioni kitu kingine ambacho kinaweza kikatokea hapa. Lakini kwa nini niandike? Mzigo ni huu, sina mzigo mwingine, utapoteaje? Nikabisha, sikuandika. Nataka nikupe picha tu uelewe hasara ya kutokusikiliza maelekezo Mungu anayokupa.
Basi tulisafiri. Wakati ninashuka pale nyumbani stand, lile box mimi ndio niliyelitoa kwenye carrier ya basi, ninashuka nalo. Yaani mpaka leo huwa sijui lile boksi lilipoteaje. Nakwambia lile boksi lilipotea, Biblia zote zilipotea. Lakini kwa nini lilipotea? Ni kwa sababu sikufuata maelekezo. Picha yake ni kwamba unaona jinsi gani Mungu anaona mpaka yale yaliyoko wapi mbele. Hii inakwambia kama fundisho. Unapopewa maelekezo ni vizuri kufuata maelekezo. Mungu anasema nini? Usipofuata yale maelekezo utapata hasara kwa maisha haya sasa, na utapata hasara kwa maisha ya kule mbele. Kama sijasahau, kuna kitabu cha Wafalme, nadhani sijui wa kwanza, kuna mtu mmoja wa Mungu alitumwa mwenye nguvu kabisa, akaenda mpaka kwenye madhabahu. Sasa siwezi kusoma kwa sababu ni kitu tu kimetokea. Alikuwa na nguvu mpaka anapasua, alitumwa na Mungu, lakini Mungu alimpa maelekezo asipite ile njia, impa maelekezo asile kwa mtu. Tungeweza kusoma lakini sasa siwezi kusoma. Nataka tu kukuelekeza kwamba ni vizuri kufuata maelekezo Mungu anayokupa. Pamoja na kutembea na Mungu na nguvu nyingi, yule mtu wa Mungu alimaliza vibaya. Tungesoma lakini somo haliko sana kule. Hii najaribu tu kukuonyesha kile ambacho kilinitokea mimi, ambacho kimemtokea huyo, lakini kuna na wengine ambao hawakufuata maelekezo ya Mungu, waliharibikiwa. Kwa ni vizuri kufuata maelekezo yale ambayo Mungu anakupa. Nimekwambia mpaka leo sijui zile Biblia zilipoteaje. Ningetii, ina maana ya mtu angeziokota zile, angeona ile address na angeweza kufanya nini? Kunitafuta. Sasa basi, tuko tunaenda kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu ni maelekezo. Neno la Mungu ndiyo kanuni ya wewe kuishi katika ulimwengu huu. Lakini hizi kanuni ndio zitakazokufanyisha wewe uweze kurithi uzima wa milele. Lakini unarithije kule? Lazima ushinde yale ambayo yako hapa. Utashindaje kama huwezi kufuata kanuni? Unaweza kupata hasara, nimesema ya maisha haya ya sasa, lakini pia katika maisha katika ulimwengu ujao. Kitu ambacho nataka leo tujikumbushe, unaweza kuwa unafahamu, lakini tunakumbushana kwa sababu ni chakula kwa ajili ya roho zetu. Tutakwenda kukumbushana au kujifunza somo ambalo linazungumzia maombi yenye matokeo. Maombi yenye matokeo. Wakati mwingine tunaweza tukawa tunaomba tunaomba, lakini hatuoni kitu chochote kinatokea. Mwisho wa siku mtu anakata tamaa, hata anaacha tena kuomba. Tunaona hata kwenye vikundi vya maombi, mtu fulani alikuwaga muombaji sana, leo hii hayuko. Kwa nini hayuko? Ameshindwa kuendelea. Ina maana alikutana na vikwazo, si ndio? Mtu fulani alikuwa anaomba sana sana sana, lakini leo hii hamna. Pengine aliomba akafika mahali haoni kinachoendelea, akaamua kuacha, na sasa nguvu zikaisha, akarudi nyuma. Tunaomba, yamkini hata wewe umeomba vitu vingi, huoni matokeo. Au unaweza ukasema vingine Mungu amejibu, lakini kumbe sio kwa sababu umeomba, isipokuwa ni kwa neema tu ambayo imemwagiwa kwa wanadamu wote. Ukalima shamba ukavuna, ukasema ni kwa sababu uliomba. Wakati mwingine sio, ni ile neema tu, kwa sababu hata wachawi wanalima na wanavuna. Ukasafiri ukasema ni kwa sababu niliomba, Mungu amenilinda safari yangu, nimefika salama. Lakini wakati mwingine si kwa sababu uliomba, ni kwa sababu tu ya ile neema ambayo Mungu ameimwaga kwa watu wote. Kwa sababu hata majambazi husafiri wakaenda na kurudi salama. Ni neema ambayo imemwagiwa kwa watu wote. Lakini tunachokiangalia hapa, tunataka tujifunze Namna gani tunaweza tukaishi na hata ukaweza kuwa mwamini unayeweza kuomba maombi yenye matokeo, yenye majibu. Mungu hajabadilika. Mungu yule aliyetembea na mitume na manabii zamani, niliwaambia juzi, yule aliyekuwa akisema na kina Musa anaweza akasema na wewe pia. Kuna baadhi ya mifano nimekuonyesha, lakini ni pamoja na huu wa kupoteza Biblia nikiwa nimepewa maelekezo. Kwangu nimejifunza kitu kikubwa sana. Nikiambiwa kufanya kitu, yani ni kufanya tu, hata kama kitakuwa katika hali gani ngumu, natakiwa kufanya tu, kwa sababu kule mbele Mungu anaona nisipofanya kitu gani ambacho kinaweza kutokea kule, ambacho kinaweza kuwa hatari kwangu kwa maisha haya ya sasa, lakini pia kwa maisha ya kule mbele. Maombi yenye matokeo, bado Mungu anaweza kujibu. Sasa maombi yenye matokeo, kwanza maombi ni nini? Najua unafahamu, lakini kwa sababu nimepewa hii heshima ya kusimama hapa, niseme tu maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Maombi ni mawasiliano kati ya mwanadamu na Mungu. Lakini ili uweze kuwa na maombi yenye matokeo, lazima uangalie uhusiano wako wewe na Mungu ukoje. Ni lazima hiki kitu ukiangalie. Kwa hiyo ukitaka kuwa na maombi yenye matokeo, ya kupasa pia utengeneze mahusiano yako vizuri na Mungu. Ziko aina nyingi pengine, lakini nataka nizungumzie aina mbili tu za mahusiano. Kuna mahusiano mazuri, lakini kuna mahusiano mabaya. Na katika maisha ya mwanadamu mara nyingi atatembea kwenye nafasi hizi. Naweza kawa na mahusiano mazuri na Mungu, lakini unaweza pia ukawa na mahusiano mabaya. Na wakati mwingine unaweza ukawa na mahusiano mabaya na Mungu hata wewe mwenyewe usiweze kujua. Lakini pale ambapo unakuwa na mahusiano mabaya na Mungu, hiki ni kikwazo, ni kikwazo ambacho kitazuia maombi yako yasiwe na matokeo. Lakini pia sio kuzuia tu maombi yasiwe na matokeo. Yale mahusiano yako yanapokuwa mabaya, yanafanya kizuizi kwa ajili ya imani yako kukua, kusogea mbele. Nilisema wokovu ni kukua kama mtoto mdogo. Kwa hiyo unapokuwa na vizuizi kama hivi, huwezi kukua kiroho. Jana tulizungumza, inatupasa tupambane, tufikie viwango ambavyo vitatufanya tuweze kuingia katika ufalme wa Mungu. Na kipimo kile walichopimiwa wengine ndicho na sisi tunapimiwa. Je, viwango tulivyo navyo vinafaa kuingia katika ufalme wa Mungu? Hivyo tutakwenda kuangalia vitu gani ambavyo vinaweza vikazuia huyu mtu asiwe na maombi yenye matokeo. Lakini hivyo hivyo ndivyo vikwazo ambavyo vinamfanya mwamini asiweze kukua kiimani. Mungu atusaidie. Wewe unayeandika, andika tu Isaya sura ya kwanza. Kuna baadhi ya vitabu ambavyo nitasoma hapa vitutangulie. Isaya sura ya kwanza tasoma mstari wa 18 na wa 19. Inasema hivi: haya njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji; zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa kama sufu. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Ngoja nisome tu na huu wa 20. Bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Tusome tena kitabu cha Mwanzo 3. Hii Mwanzo 3 inazungumza habari ya Adamu. Tunaona jinsi gani mtu anapokuwa amefanya dhambi anajitenga yeye mwenyewe na Mungu, wala sio Mungu anayekutenga wewe, tu mwenyewe unajitenga. Mwanzo 3 tasoma pale kuanzia mstari wa 8. Inasema hivi, kitabu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa 8. Inasema, kisha wakasikia sauti ya Bwana Mungu akitembea Kupunga, Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini, nikaogopa kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa u uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nikala. Hapa tu inatosha, nisiendelee sana. Hapa tunachojifunza ni jinsi gani mwanadamu anapokosea anajitenga na Mungu mwenyewe, lakini bado tunaona jinsi gani Mungu ni Mungu anayependa kuwa na mahusiano na mwanadamu. Pamoja na kuwa walikosea, lakini tunaona Mungu anawafuatilia na kuuliza uko wapi? Si kama mnanielewa vizuri. Na hii ndio tabia ya Mungu. Hata kama wanadamu wanakosea, lakini utaona Mungu anaendelea kutuma watumishi kadha wa kadha, akiwatafuta wale wale wanadamu ambao wamejificha, ili kwamba tena waweze kurejea na kufanya mahusiano naye vizuri. Ile hali ya kuwa anaenda kuwatembelea kina Adamu, yale yalikuwa ni mahusiano yake yeye na kina Adamu, kitu ambacho hata sasa Mungu anatamani tungekuwa na mahusiano mazuri na yeye. Amen. Nimesema huyu mwamini au mwombaji lazima uangalie kwanza mahusiano yako na Mungu yako katika hali gani. Kama mahusiano yako yatakuwa ni mabaya, yani ni hakika kwamba kutakuwa na vikwazo ambavyo vinazuia maombi yako kuweza kufika na kufanyiwa kazi. Tusome tena kitabu cha Matendo kuangalia. Nitasoma kuanzia mstari wa kwanza pale mpaka wa 4. Inasema, palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana, malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Tunaona hizi sala za Kornelio zilifika, lakini kwa nini zilifika? Wakati mwingine tunazungumzia Mungu tu alizipokea sala zake, na tunasahau kwamba huyu mtu alikuwa mtaua na mchaji wa Mungu. Tuko pamoja? Hizi sala hazikwenda tu, zilikuwa zinasindikizwa na nguvu ya uchaji wa Mungu. Alikuwa akiomba ndiyo daima, lakini kimetangulia uchaji wa Mungu na utaua huku, ndipo maombi yanafanya nini? Yanafuata. Haya ni maelekezo ndugu zanguni. Na maana tunatengeneza kwanza mahusiano yetu vizuri na Mungu. Tukisha kuyatengeneza vizuri na Mungu, ina maana tunafikia kiwango cha utaua. Umeona? Kishafikia kiwango hicho sasa, hata unapokuja kuomba, yani ile sala yako inakwenda ikisindikizwa na nguvu hii ya mahusiano yako na Mungu. Amen. Ngoja tuangalie kitabu kingine cha Zekaria. Tutakwenda Agano la Kale, tutakuwa tunaenda na Agano Jipya kwa sababu Yesu Kristo ni yeye yule. Ili uone kwamba tunahitaji kuwa na mahusiano mazuri na Mungu. Vinginevyo tusipotengeneza mahusiano yetu vizuri na Mungu tutakwama. Tasoma hii Zekaria sura ya 7. Ianzie tu mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, ikawa katika mwaka wa 4 wa mfalme Dario, neno la Bwana lilimjia Zekaria siku ya 4 ya mwezi wa kenda, yaani Kisleu.
Basi watu wa Betheli walikuwa wamewatuma Shareza na Regem-Meleki na watu wao ili kuomba fadhili za Bwana na kusema na makuhani wa nyumba ya Bwana wa majeshi na hao manabii ya kwamba, je, yanipasa kulia katika mwezi wa tano na kujitenga na watu kama nilivyofanya miaka hii mingi iliyopita? Ndipo neno la Bwana wa majeshi likanijia kusema, waambie watu wote wa nchi na hao makuhani ukisema, hapa mlipofunga na kuomboleza katika mwezi wa tano na mwezi wa saba katika miaka hiyo 70, je, mlinifungia mimi kwa lolote? Mlinifungia mimi? Na wakati mlapo chakula na kunywa, je, hamli kwa ajili ya nafsi zenu na kunywa kwa ajili ya nafsi zenu? Ukomboa tu wakati, ngoja nisome mstari wa 8. Kisha neno la Bwana likamjia Zekaria kusema, Bwana wa majeshi amesema hivi ya kwamba, fanyeni hukumu za kweli, kila mtu na amwonee ndugu yake rehema na huruma. Tena msimdhulumu mjane wala yatima wala mgeni wala maskini wala mtu awaye yote miongoni mwenu, asiwaze mabaya juu ya ndugu yake moyoni mwake. Ngoja tuniishie hapa. Hapa tunajifunza kitu kwamba hawa watu walikuwa wanafanya maombi, lakini yanaonekana ni maombi ambayo walikuwa wakiyafanya kama desturi. Na ni miaka hapa unaona wanamtuma mtu akamwambia Zekaria au aulizie kwa Mungu, waendelee na ile hali ya maombi, na maana kwa miaka mingine zaidi. Lakini unaweza ukaona walikuwa wakiomba kwa miaka 70, lakini Mungu anauliza, hivi walikuwa wakifunga kwa ajili yangu mimi? Sio kama mnanielewa vizuri. Kwa hiyo kuna hatari kwamba usipoimarisha mahusiano yako vizuri na Mungu, bado unaweza ukawa unaomba au unafunga, kumbe unafanya vitu ambavyo Mungu hata hawezi kusikia. Yaani hata hasikilizi kila unachokifanya. Na kwa nini hasikilizi? Ni kwa sababu hufuati maelekezo yale ambayo Mungu anatoa kwa ajili ya kanisa lake. Inatupasa kufuata maelekezo. Lakini unaona huku chini tumesoma walikuwa na dhambi hizi, walikuwa hawatendeni haki. Kwa hiyo hivi ndivyo vilivyokuwa vinasababisha, pamoja na maombi yao yote ya miaka ile yote, bado Mungu alikuwa hana mpango nao. Ni muhimu sana muamini kutengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu, kwa sababu usipoyaweka mahusiano yako vizuri na Mungu utapoteza muda wako. Mungu hawezi kusikiliza. Kama aliweza kufanya kwa hawa miaka 70, wewe miaka yenyewe ya kuishi hata kuifikisha 70 una mashaka. Ni kitu gani kwa Mungu kwako? Kwani wewe ni bora sana kuliko hawa waliowanyamazia kimya? Unapokuwa na michanganyo mingine halafu unaenda mezani pa Mungu na kupiga magoti na kuomba, wewe ni bora kuliko hawa aliyowakalia kimya miaka 70, wakati wewe mwenyewe miaka ya kuishi hapa duniani hata 70 kuifikia ni wasiwasi. Wewe ni nani? Ndugu zanguni, haya ni maelekezo. Mimi nikipaza sauti tu, haya ni maelekezo ya Mungu. Ukitaka maombi yako yajibiwe, tengeneza kwanza mahusiano yako na Mungu. Mimi huwa nasema maombi, yani sehemu ya maombi ni sehemu ya kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Huwa napenda kusema, nawaambia hata watu wengine, na wewe leo usikie. Eneo la maombi sio kama dukani. Dukani ndio unaweza ukaenda ukasema nahitaji sukari, nahitaji labda sabuni, nahitaji hiki, nahitaji hiki. Lakini eneo la maombi sio. Eneo la maombi ni sehemu ya kuimarisha mahusiano yako na Mungu. Mahusiano yako yakiimarika vizuri na Mungu, vitu vingine hata unaweza ukapewa pasipo hata kuomba.
Amen.
Mbali sana. Nilipangwa kanisani kuhudumu ibada kuu, na nilikuwa nasimama madhabahuni kwa tiketi ya umoja wa kina mama. Sisi kule huwa tunapangiwa, napangiwa wiki ya wamama, ina maana mnaanza kushika Jumatano ya maombi mpaka Jumapili. Kwa hiyo mnapangana, mwingine atashika Jumatano, kama kuna neno la msingi asubuhi anasimama mwanamke, kiongozi wa ibada siku hiyo ni mwanamke, msoma neno siku hiyo ni mwanamke. Sasa mnajipanga, mnachaguana nani asome neno kuu, nani asome Jumatano, nani aongoze ibada. Sasa mimi kura ikaniangukia nisimame Jumapili kwenye neno kuu. Mungu akanipa somo la kuchagua. Tayari ninalo somo, natamani kuwa na vitu vya kuonyeshea mfano mbele ya kanisa ili somo liweze kueleweka kiurahisi. Sasa ninahitaji pesa. Sio kwamba sikuwa kabisa na pesa, lakini sikutamani kutumia pesa ambayo inatoka ndani ya familia. Umeona? Yaani kujaribu tu kuepusha maswali mengine, pengine ni mawazo tu ya kibinadamu. Familia inaweza ikawaza pengine unachezea hela. Unachukua hela unaanza kupeleka vitu kanisani, matunda nini nini. Wito ni wa mtu. Wito huwa ni wa mtu mmoja, wito sio wa familia yote. Nanielewa? Kila mtu anaitwa peke yake. Wito sio wa familia, ni wa mtu mmoja. Kwa hiyo nikaongea na mke wa mchungaji, nikamwambia nisaidie ni shilingi 10,000. Niliomba hela 10,000 tu. Na mchungaji akaniambia ni sawa, lakini sasa kwenye watu wengi kuna mambo mengi. Nami nikaona amenijibu sahihi. Kwenye vichwa vya watu wengi kila mtu anawaza vyake. Anaweza akaomba ile hela labda pengine ikaleta mgogoro baadaye kwa sababu ni ya kikundi. Lakini nikamwambia nisaidieni tu hiyo shilingi 10,000. Kama italeta shida mimi nitajua cha kufanya. Nikiwa na maana kwamba kama ikileta mgogoro basi nitailipa. Hiyo ilikuwa ni Jumapili, tunaongea na mama mchungaji hapo. Jumapili inayofuata ndo nitasimama kwa ajili ya kufundisha neno la Mungu. Huwezi amini. Kesho yake Jumatatu nilikuwa natembea kazini. Wakati natembea tu, yani sina wazo lolote, sijui itakuwaje. Nikakuta hela zimepangwa chini. Jamani, situngi, nawaambia ukweli. Nilikuta zimepangwa hela pale ninapopita. 10,000 imelala kabisa, imenyooshwa. 5,000 imepangwa, yani zimepangwa 10,000, 5,000, 1,000. Unaweza ukafikiri labda ni mtu alidondosha, lakini alidondoshaje alafu akazipanga kabisa hivi? Sasa nikaangaza nione kuna mtu labda akadondosha, nisichukue hela ya watu. Umeona? Hakuna mtu. Basi nilinyosha mkono wangu wa kulia nikaokota 10,000, nikaokota ile 5,000, nikaokota na ile 1,000. Pale pale nilisimama na kuuliza, kwa sababu tayari nilijua huu ni muujiza. Hii hela ni kwa ajili ya nini? Jibu nilipata pale pale kwamba ni kwa ajili ya Jumapili. Haleluya. Haleluya. Pale sikupiga magoti kwanza kusema Mungu naomba hela. Umeona? Yaani ukitengeneza mahusiano yako vizuri na Mungu, kuna vitu vingine Mungu atafanya tu bila kuomba. Na hata ukienda kuomba sasa, kama mahusiano yako ni mazuri, yale maombi yanapenya, hayana kizuizi. Ndipo hapo yanaweza yakawa ukumbusho mbele za Mungu, kama tulivyosoma katika kile kitabu cha Matendo. Haleluya! Mungu hajabadilika, isipokuwa wanadamu. Wanadamu ndio hawajakaa sawa mbele za Mungu. Tulikuwa tunaangalia wenzetu wakaomba hiyo miaka yote, lakini Mungu hana habari yoyote. Sasa sijui mwenzangu, yale unayoyaombaga yanaenda au yamekwama tu mahali, au ndio Mungu hata hana habari na mfungo wako, au ndio kama wale anakuja kanisani kwenye maombi kwa sababu tu mchungaji alisema tuna maombi. Yaani umekuja tu ili mchungaji asiseme wewe huombagi.
Kweli hapo unatarajia nini? Hili ni neno la Mungu jamani, sio la nyumbani kwangu. Mimi nikipaza sauti tu hapa, atakayepata neema yashike haya yatendee, atafanikiwa kwa maisha haya sasa na maisha yale yajayo. Ngoja tusome tena. Leo natamani kwenda taratibu tu, natamani twende tu taratibu, takapoweza kukomea ndio hapo hapo, lakini natamani mtu mmoja anielewe. Fungua kitabu chako cha Isaya 58. Nimesema hivi ni vikwazo vya maombi, lakini ni vikwazo ambazo vinaweza kumfanya mwanadamu asikue kiroho. Na usipokuwa kiroho, moja kwa moja huwezi kufikisha viwango kwa ajili ya kurithi uzima wa milele. Na kama usipofikisha vile viwango kwa ajili ya uzima wa milele, hatima yake tuliisoma jana, si ndio? Naomba nisome hii Isaya 58 mstari wa 3. Isaya 58 mstari wa 3 inasema hivi: kusema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Haya ni malalamiko ambayo tunayaona hata wale waliopita yaliwakumba. Lakini kwa nini neno hili linakuja? Neno la Mungu linakuja mbele yetu ili kwamba tuweze kuondoa vikwazo hivi. Tukisha kuviondoa vikwazo hivi, basi tunaweza kukua kiroho, lakini pia na maombi yetu yatapata kibali mbele za Mungu na yatakuwa kumbukumbu. Hata siku unapoondoka katika ulimwengu huu, basi wewe utakuwa salama. Vikwazo hivi ni vipi? Najaribu kupitia kwa kadiri Mungu ambavyo ataniwezesha. Kikwazo cha kwanza kabisa ni dhambi, ambayo tumeona pia hata tuliposoma katika kitabu cha Zekaria tumeona. Hii nitairudia tena mwishoni kwa sababu ina vipengele vingi. Lakini kikwazo kingine ni ubinafsi. Maombi, nasema maombi ya ubinafsi. Tusome Yakobo 4:3. Mtu mmoja hapa anaweza kani.
Na mstari wa 3 Biblia
Naombeni mpeni mic. Naomba mumpe mic.
cha Yakobo sura ya 4 na mstari wa 3 Biblia inasema hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu.
Amen. Tunaomba nini? Vibaya. Tunaombaje vibaya? Ngoja nielezee hapo. Tunaombaje vibaya? Maombi ya binafsi ni kama haya. Unaposogea mbele za Mungu, unaanza kujiombea wewe tu. Yaani unajiombea wewe tu, nataka gari, nataka nyumba, wabariki watoto wangu. Yaani unaomba tu vya kwako tu. Yale ni maombi ya ubinafsi. Maombi kama haya, mwingine anafika mbali, yaani Mungu unibariki. Hapa anatamani Mungu ambariki, anunue gari kubwa ya maana, awakomeshe wale adui zake. Ajenge nyumba kubwa nzuri ili awakomeshe wale adui zake. Haya ni maombi ya ubinafsi. Ukiwa na maombi ya design kama hii, hayaendi popote, kwa sababu hayatokani na nani? Na Mungu. Unaomba vibaya. Sasa kama unaomba vibaya, sisi hatukupewa roho ya kisasi. Sisi sio watu ambao tunatakiwa kujipenda wenyewe. Roho ya Mungu haiko hivyo. Unapoingia kwenye kuomba, pamoja na kuwa unajiombea wewe, lakini waombee watu wengine. Haleluya. Usiwe na maombi ya ubinafsi. Nataka hiki, nataka hiki, nataka hiki. Wewe ni kuomba tu Mungu akufanyie, akufanyie. Hakuna siku uliyoenda hata kusema leo ninakushukuru kwa hiki. Kuomba ni rahisi, lakini kumshukuru Mungu kwa moyo wakati mwingine kwa mwanadamu inakuwa ni inapungua. Kuomba vibaya, kuomba maombi ya ubinafsi ya kujipendelea wewe mwenyewe.
Yanaenda. Kitu kingine ambacho kinaweza kikazuia ni kukosa neno la Mungu. Ama tusome Yeremia 1:12, mtu mmoja asome.
Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 12, Biblia inasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vema, kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize.
Amen. Ngoja nisome na hii Yohana wa kwanza sura ya 5:14 nasema, na huu ndio ujasiri tulio nao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawa sawa na mapenzi yake atusikia. Kusoma neno la Mungu. Unapokwenda eneo la maombi, unatakiwa uombe kulingana na neno la Mungu linavyosema. Kwa sababu kwenye kitabu pale cha Yeremia vipo na vitabu vingine, anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza. Kwa hiyo unapokwenda kwa akili zako wewe mwenyewe utakosea, utaanza kuomba vitu vingine ambavyo haviko sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Lakini neno la Mungu likijaa ndani yako, ukiongozwa na Roho Mtakatifu, utakaposogea mbele za Mungu sasa utakwenda kuomba sawa sawa na neno la Mungu. Ukiomba sawa sawa na neno la Mungu, hii itakusaidia kile unachokiomba kuweza kupata kibali. Maana yeye anasema analiangalia neno lake apate kulitimiza.
Amen. Amen. Amen.
Neno la Mungu. Leo hii waamini wengi wavivu kusoma neno la Mungu, kama walivyo wavivu kusoma hata vitabu vingine vya kuongeza maarifa. Sasa kwenye Biblia ndiyo basi kabisa. Kuna mwamini mwingine mpaka aje Jumapili mchungaji amsomee. Wako na wengine huko, maana hapa naongea na waamini wengi, sio wa hapa tu. Wengine wako makanisani hata Biblia hana. Anao muda wa kupanga kufanya kazi zake, lakini muda wa kupanga kusoma neno la Mungu hana. Hii ni hatari sana. Takapokuja kwenda kuomba, utaanza kuomba vitu ambavyo haviko sawa na mapenzi yake. Na mimi nashauri mtu yeyote anapoingia kwenye maombi, chochote kile unachoomba, unapofika mwisho wa maombi yako, hebu achilia nafasi kwamba mapenzi yako Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Wachilie hicho kipengele, kwa sababu akili zetu wakati mwingine hazijitoshelezi, tunahitaji neema ya Mungu. Ukisema mapenzi yako yatimizwe, ina maana unatoa nafasi Mungu apite kupitia ile sentensi ambayo umesema mapenzi yake yatimize, aweze kutenda sawa sawa na mapenzi yake. Tunajifunza hili hata kwa Yesu. Sasa kule sitasoma. Yesu mwenyewe alipokuwa katika hali ya mwili, wakati anapata yale mateso ya msalaba, alifika mahali anatamani angeweza kutoroka kile kifo cha mauti, kwa sababu alikuwa katika mwili, mpaka anasema Baba yangu, mbona umeniacha? Mazingira yalikuwa ni magumu, lakini anasema yani anatamani kikombe kile kimuepuke. Lakini akafika mahali akasema, lakini mapenzi yako yafanye nini? Yatimizwe. Hakung'ang'ania kile ambacho alikuwa anakifikiria, akaachia nafasi ili mapenzi ya Mungu yaweze kutimia. Ndicho hiki ambacho nasema, unapoomba ukifika kule mwisho, mwachie Mungu nafasi. Using'ang'anie tu kile ambacho wewe unataka kwa akili zako, unaweza ukakosea. Tunahitaji neema ya Mungu.
Amen.
Nitolee mfano. Mbona nataka kumsahau huyo mtumishi wa Mungu yule aliyeongezewa miaka 15. Nani? Nani? Ni Hezekia. Hezekia, mpango wa Mungu ilikuwa atengeneze mambo ya nyumba yake. Ule ndio ulikuwa mpango wa Mungu. Na mpango wa Mungu ulikuwa ni mzuri sana kwa ajili ya Hezekia. Alikuwa amepata neema, arekebishe kabisa yale yaliyosalia, halafu afanye nini? Amchukue. Ndicho hiki kinachosema kwamba ni vizuri kuruhusu mapenzi ya Mungu napo kwa unaomba. Lakini alichokifanya Hezekia, akaanza kuomba Mungu na kumkumbuka.
Tunaona kumbe ukianza kuomba na kung'ang'ania vitu, mwisho wa siku Mungu anaweza akakuachia tu, lakini vitakudhuru. Lakini ukifuatilia hatima ya Hezekia, nasemekana hakumaliza vizuri. Sasa kizuri ni kipi? Angeondoka wakati ule Mungu anamwambia aondoke, au ni kizuri ung'ang'anie mambo halafu mwisho umalize vibaya? Kuna mtu mmoja ananielewa. Haleluya. Kuna mtu mmoja ananielewa. Yamkini nimekuja tu kwa ajili ya huyo mtu. Ili unapoingia eneo la maombi, omba, lakini mwachie Mungu mapenzi yake yatimizwe juu ya maisha yako. Wakati mwingine unaweza kuwa unapita pagumu, lakini kumbe hayo magumu ndiyo mpango wa Mungu upite hapo. Ukisoma katika kitabu cha Luka 12, kuna sehemu Yesu mwenyewe anaona kwamba kule mbele lazima tutapitia magumu, hana namna ya kuepuka. Kwa kuna vitu vingine inakuwa ndio mpango wa Mungu. Sasa ukianza kung'ang'aniza kuondoa mpango wa Mungu, kinazaliwa kitu kingine ambacho hakiko katika makusudi ya Mungu. Tunahitaji kutengeneza mahusiano yetu vizuri na Mungu. Lakini tunapoomba tuwe na neno la Mungu. Kwa mfano, unahitaji nguvu za rohoni, utasogea kwenye madhabahu ile kama uko safi mbele za Mungu. Utamwambia Baba, imeandikwa katika kitabu cha Matendo 1:8, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nami ninakuja mbele zako sawa sawa na neno lako, ninaomba ujazo wa nguvu. Haleluya! Nakupa mfano. Imeandikwa miili yetu ni hekalu lake Mungu. Baba, imeandikwa miili yetu ni hekalu lako Mungu. Nami ninakuja mbele zako sawa sawa na neno lako. Ninauleta mwili huu ukatengenezwe, ukafae kuwa hekalu lako Mungu. Haleluya. Haleluya. Sasa ukianza kwenda kuomba tu unavyotaka wewe utakosea. Yatakukuta ya familia moja ambayo niliwahi kusimuliwa. Ile familia mke na mume wakapata neema kwamba waombe lolote mbele za Mungu atawafanyia. Akawapa mambo matatu. Waombe chochote lakini vitu vitatu Mungu alikuwa tayari kuwafanyia. Wa kwanza kabisa mwanaume akasema anahitaji wali na nyama kuku. Unamcheka? Wewe sikujua alikuwa katika mazingira gani. Pengine akili ilikuwa imeshachoka na njaa. Wewe sikujua. Basi akashuka masahani ya wali kuku yakajaa pale mbele yao. Mwanamke sasa kaona yeye sasa ndo wa hekima sijui. Yaani akasema, wewe mwanaume wewe kichwa chako ni kama punda. Vile neno tu ni kama punda. Mwanaume likichwa hilo likawa kama punda.
Asante. Ombi la pili.
Ombi la ngapi hilo? La pili. Wamebaki na nafasi. Unafanyaje tena mchungaji? Unabaki na mwanaume mwenye kichwa kama punda? Ilibidi yule mama aombe. Sasa atakaaje na mwanaume mwenye likichwa kama punda? Ikabidi amwambie Mungu amrejeshee mume wake kichwa chake. Wakabaki na masahani ya wali kuku. Si vina chache? Si kama naeleweka. Naeleweka vizuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kusoma neno la Mungu ili unapokuja kwenda kwenye maombi usichanganye habari. Si Mungu akusaidie. Si Mungu atusaidie kuyajua haya. Hata kama tulikuwa tumekosea tusikosee tena. Amen. Sasa usome neno la Mungu. Hapa tuko mwezi wa ngapi? Wanne unaisha, tunaenda watano. Mwingine hajasoma hata kitabu kimoja tu cha Mathayo na kukimaliza. Kweli, si wamo humu ndani? Kuna aliyemaliza kitabu cha Mathayo kuacha mchungaji na mama, ila usinyoshe. Umemaliza kabisa kitabu cha Mathayo, Marko, hivi vitabu vinne basi vya Injili. Umemaliza? Wapo waliomaliza? Wow. Basi ninyi mko vizuri, hamtaenda kuomba wali na nyama.
Si ndio? Kwa hiyo neno la Mungu linatakiwa likae kwa wingi ndani yetu, ili hata unapokwenda kuomba uwe na kitu cha kusema ambacho kinatokana na mapenzi ya Mungu. Ndio maana hata katika ile sala ya Baba yetu aliye juu mbinguni kuna kipengele kinaruhusu mapenzi ya Mungu yafanye nini? Yatimizwe. Msomaji wangu, hebu nisomee ile Yakobo 1 mstari wa 5 hadi wa 8.
Yakobo sura ya kwanza mstari wa 5 hadi wa 8, Biblia inasema, lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu, wala hakemei, naye atapewa. Ila na aombe kwa imani, pasipo shaka yoyote, maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mstari wa 8, mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote. Amen.
Amen. Tumesikia sote. Unapokwenda mbele za Mungu unatakiwa kuwa na imani. Usiwe na nia mbili. Imani ni chombo cha kupokelea. Imani ni chombo cha kupokelea. Ndio maana hata Yesu alipowaombea wale vipofu, si walikuwa 10 wale, akasema na wapate kwa kadiri ya imani zao. Imani ni chombo cha kupokelea. Yule kiwete alivyoshikwa na Petro, wale wenyeji wa pale walipoanza kuleta maneno, lakini akawaambia imani yake yule mtu imefanya nini? Imemponya kupitia jina la yule mliyemkataa. Imani ni chombo cha kupokelea. Petro alipomshika ili kumuinua, yule kiwete hakusubiri anyanyuliwe, aliinuka akakimbia ndani. Hakukimbia ovyo ovyo tu huko nje, lakini alikimbia ndani ya hekalu. Kwa imani ni chombo cha kupokelea. Amen. Sasa nataka nirudi kwenye ile ya kwanza kabisa, vizuizi kwenye upande wa dhambi. Pale kwenye dhambi kuna dhambi ambazo zinaonekana ni kama ndogo ndogo. Hizo ndizo ambazo nitajaribu kuzipitia sasa. Sasa naona muda sasa unaanza kukimbia. Hebu yule msomaji wangu anisomee Isaya 59:1 hadi 2. Tuone jinsi gani dhambi inazuia.
Kitabu cha Isaya mstari wa kwanza hadi wa pili, sura ya 59. Tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia.
Hebu rudia tena.
Kitabu cha Isaya sura ya 59 mstari wa kwanza hadi wa pili, Biblia inasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarakisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia.
Amen. Nitasoma pia Mithali 15:29 inasema hivi, Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Narudia, Bwana yu mbali na wasio haki, bali huisikia sala ya mwenye haki. Tunarudi kule. Ni muhimu sana kutengeneza mahusiano yetu vizuri na Mungu kabla ya kusogea mbele. Kitu kingine hapa nitaanza kupita sasa juu juu. Kitu kingine cha muhimu ni kuombea fikra zetu. Vizuri kuombea fikra zetu, tusiwe na mawazo mabaya, kwa sababu mtu akiwaza vibaya atatenda vibaya na matokeo yatakuwa mabaya. Ukianza kuwaza vibaya Utatenda vibaya, matokeo yatakuwa ni mabaya. Ukiwaza vizuri, utatenda vizuri na matokeo yatakuwa mazuri. Mawazo mabaya ni miongoni mwa vizuizi. Mawazo mabaya. Shida ya hii dhambi sasa, unaweza ukawa na mawazo mabaya na hata usijue. Unaweza ukawa na hii dhambi ya mawazo mabaya, lakini wewe kama wewe huna habari yoyote. Ninarudi kule kule, jitahidi kuimarisha mahusiano yako vizuri na Mungu. Mahusiano yako yakiimarika vizuri na Mungu, kama kuna kitu chochote ambacho kiko ndani yako na wewe hukijui, Mungu atakwambia. Roho Mtakatifu atasema na wewe. Ni vizuri sana kutafuta Roho Mtakatifu. Yaani ni muhimu kabisa. Yaani kama wewe ni mwamini na bado hujapokea ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu, mimi sio hakimu, lakini nakwambia bado kuna vitu utakosa. Unaweza ukatembea na dhambi na wala hutajua, kwa sababu Roho Mtakatifu atakuhimiza kusoma neno la Mungu. Lakini kusoma neno la Mungu wakati mwingine huwezi kulielewa kwa akili za kibinadamu, kwa sababu neno la Mungu ni mafumbo ya Mungu. Anayeweza kutafasiri ni Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma tu kwa akili za kibinadamu, ndio maana wengine wanaisoma Biblia na kuanza kuitafasiri wanavyoona, kwa sababu hawana ile nguvu, roho ya mafumbo ya Mungu kuweza kufumbua mafumbo ya Mungu. Sasa wanatafasiri kwa akili zao wenyewe. Mimi nakushauri uanze kutafuta nguvu hiyo ya Roho Mtakatifu, kwa sababu hata Yesu mwenyewe alikuwa ni mwana wa Mungu, lakini alihitaji ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Na hati wakati anaondoka akawaambia wale mitume wasiondoke kwanza, ni kwa sababu alijua umuhimu wa ujazo wa nguvu ya Roho Mtakatifu. Ndio maana utaona akina Petro wakati bado hawana nguvu ya Roho Mtakatifu walikimbia wakamwacha Bwana Yesu. Lakini walipokuja kupata ile nguvu ya ujazo wa Roho Mtakatifu wakaanza kukimbizana na imani na imani, na hata maisha yao yakapotea kwa ajili ya Kristo. Ni kwa sababu tayari walikuwa na nguvu iliyokuwa inawawezesha. Kwa usipokuwa na nguvu hii, unaweza ukakutana na vitu vingine vigumu, hautaweza. Matokeo yake utasarenda na unaweza ukarudi nyuma. Kwa hiyo tafuta kwanza hii nguvu, uzame kabisa, ujazwe, na sio kwa ajili ya hawa tunaongea nao, hata mtu mwingine yeyote ambaye unajaliwa kuisikia hii sauti. Kama wewe ni mwamini na bado haujajaza nguvu ya Roho Mtakatifu, mimi nakwambia bado utapotea katika ulimwengu huu. Tafuta nguvu hii, ni ya muhimu. Ndio maana Yesu alijazwa nguvu hiyo. Ndio maana hata mitume kabla hajaondoka akawaambia wasiondoke, wajaze kwanza kwa nguvu hii ya Roho Mtakatifu. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayejua mafumbo ya Mungu. Yeye ndiye anayejua siri zote, hata zile ambazo zinaweza zikawa ndani yetu. Yule anaweza kuzifunua na kuziweka wazi na tukatubu ili tusizirudie tena. Amen. Mawazo mabaya. Hapa napita tu juu juu. Manunguniko, malalamiko. Mtu mmoja akatamani heri angezaliwa Ulaya, lakini hajui walioko Ulaya nao kule wana shida zao. Mtu mmoja akasema heri mimi Mungu angeniumba nikawa kama ndege tu naruka mtini. Haya ni mawazo mabaya. Yaani unawaza vitu. Kisoma katika ile Mwanzo, Mungu akachukia. Anasema huyu mwanadamu kila analoliwaza anawaza mambo mabaya. Mpaka Mungu akachukia akaamua kuwapa adhabu. Mawazo mabaya. Unaweza ukatembea na mawazo mabaya na usijue. Lakini ukiimarisha Roho Mtakatifu, hata kama ukikosea utaelekezwa, lakini ukianza kwenda mwenyewe tu utapotea. Mungu atusaidie. Kingine, hasira. Mtu anakuwa na hasira halafu anachukulia kawaida. Niliwahi kusikia ushuhuda wa mtumishi mmoja wa Mungu mzuri kabisa. Alifanya huduma vizuri, lakini kumbe alikuwa na hasira. Shetani akamshikilia pale. Akaendelea na huduma vizuri. Anakuja kumaliza huduma, alizuiliwa mlangoni. Kwa sababu ya nini? Ya hasira. Hasira, shetani alishikilia pale. Na akijua amekushika mahali, usipogundua kwa msaada wa Roho Mtakatifu, utaenda kuimba, utaimba tu. Yaani hata kuhubiri, utahubiri. Na huyu alikuwa ni mhubiri wa Injili. Utahubiri tu. Yaani shughuli zote utafanya, lakini kumbe kuna mahali kakushikilia. Kwa hiyo tunahitaji mahusiano yetu yaimarike vizuri, ili hata kama kuna sehemu kunapungua, Roho Mtakatifu akufunulie. Sasa kuna wengine Roho Mtakatifu anawaambia, halafu wanakuwa wagumu kupokea. Umeelewa eh? Yaani anakuonya halafu huwezi kutekeleza, au unaelekezwa lakini hutekelezi kile ambacho unaelekezwa. Roho Mtakatifu akikuonya hubadiliki. Anaweza kafika mahali anakuacha. Sasa akikuacha ni mbaya zaidi, utapuyanga, mwisho wa siku unamaliza vibaya. Hebu fikiria huyu ndugu amefanya huduma kwingine kote, alienda vizuri, lakini hasira ilimzuia mlangoni kuingia. Ni huzuni iliyoje! Mwingine niliwahi kusikia naye alizuiliwa. Yeye alikuwa anaenda kuomba dawa kwa rafiki yake, alikuwa anafanya kazi hospitali. Anaenda kumuomba yule anayefanya kazi kule, anachukua dawa za hospitali. Kufanya vile alikuwa wanaiba. Zipo taratibu za hospitali za kuchukua dawa, lakini wewe unapita tu shortcut. Zile shortcut watu wanazipenda, zina hatari sana katika ulimwengu wa roho. Yaani unataka kurahisisha mambo. Jamani, safari ya mbinguni haina mahesabu ya kurahisisha. Haina. Njia ile ni nyembamba hivyo. Akaonywa, akaonywa, hasikii. Mwisho wa siku akaondoka kwenye ulimwengu huu. Akakwama kwa sababu tu alikuwa anaenda kuchukua dawa hospitalini, anapewa na rafiki yake. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Tufuate kanuni na maelekezo ya Mungu. Kitu kingine, kutokusamehe. Kutokusamehe, ndio maana neno la Mungu linasema hata tunapokwenda kwenye eneo la maombi unatakiwa kwanza wasamehe wengine. Tunapokuja kumwambia Mungu nimekosea, nisamehe, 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 ni sawa. Lakini wale waliokukosea, je, umewasamehe? Kwa sababu neno la Mungu linasema tusipowasamehe wengine na sisi hatuwezi kusamehewa. Lakini pia msamaha ni kipimo. Ni kipimo pia ambacho hivi vyote vinakuja ili kukuthibitisha kweli wewe ni mtu wa Mungu. Sasa ili tujue unaweza kusamehe, ina maana lazima yakukute mambo mabaya. Ni hivyo. Lazima yakukute. Yakukute ndo uvuke, ndo tujue huu moyo wa huyu mtu umefanya nini? Unaweza kusamehe. Ukivuka kile kiwango, ina maana sasa unasogea katika imani ya hatua nyingine. Kwa hiyo lazima yakukute makwazo, ndipo Mungu akuthibitishe kweli huyu anaweza kufanya nini? Kusamehe. Baba mmoja alikuwa ameokoka, mtumishi wa Mungu vizuri kabisa. Akaingia kwenye maombi, kama nitakuwa sijasahau, ya siku 5. Amefunga yule baba. Amekuja kurudi nyumbani, mke wake akagoma kumkorogea uji. Alipogoma kumkorogea uji, mama wa watu, jamani, shida ya nini? Akaenda mwenyewe kufanya nini? Kukoroga. Amekoroga, amemaliza, uji umeiva, mwanamke kaja na mchanga, pwa. Umefunga maombi ya siku 5. Mwanamke kakataa kukukorogea uji. Umekoroga mwenyewe, kamwagia na mchanga. Unafanyaje? Msamehe. Rahisi eh?
Inuka na viboko kabisa na yale maombi yote. Kitu tunachotamani kuingia katika ufalme wa Mungu si kama watu wanavyochukulia, si kama watu wanavyochukulia leo hii makanisani. Tafikiri wanakwenda harusini, sivyo? Neno la Mungu ni lile lile, maelekezo ni yale yale kwa kila mtu anayehitaji kuingia katika ufalme wa Mungu. Lazima kufuata maelekezo. Usipofuata maelekezo ya neno la Mungu, unafanya kitu kingine, na kama ukifanya kitu kingine ni vigumu kuona ufalme wa Mungu. Vitu vingine ambavyo vimo makanisani, ahadi zisizotimizwa. Umeahidi watu nitakuja kukutembelea, takuja mwezi wa ngapi kukutembelea, umeshindwa kwenda, hujamwambia ndugu yangu samahani, nimeshindwa kuja. Upo kwenye maombi, haya maombi yatafika wapi? Yule si umeshamdanganya. Umemwahidi mtoto nitakuletea Big G, nitakuletea sijui ice cream. Umeenda huko budget sijui imebasi au hela zimekwisha au umesahau. Unarudi mtoto anakukumbusha. Badala ya kumwambia tu mwanangu nisamehe, nimesahau au kadhalika kadhalika, unakuwa mkali. Ukitoka hapa umeingia eneo la maombi. Hayo maombi yanaenda wapi? Mnaona jinsi ambavyo tunapiga mark time ndani ya makanisa. Hapo unaweza ukasema Mungu hajibu. Sio, matatizo ni ya wanadamu sisi wenyewe. Mtu una ahadi za kanisani. Walitangaza harambee ya ujenzi, ukaahidi nitatoa laki kadhaa, nitatoa shilingi kadhaa, lakini mpaka leo hujatoaga lile deni. Na tena mwingine amehama na kanisa, kahamia kanisa lingine, madeni kule kwenye kanisa lingine kayaacha. Nani ataenda akulipie? Huko huku unaomba Mungu ni rehemu, Mungu sijui nini na nini. Hayo maombi yanaenda wapi? Mtumishi mmoja alinipigia simu tena wa Dar es Salaam, hivi si aliyesema anaishi wapi. Alisikiliza zile shuhuda ambazo ziko YouTube. Akanipigia simu, akaniambia nisaidie. Nimeota mara tatu ninaona gari inaniacha. Akanisimulia jinsi ilivyokuwa inakuwa, gari inaondoka. Ya pili, ya tatu anaota gari inamwacha. Kwa neema ya Mungu tu. Yaani wazo likaja nimuulize, hauna madeni? Ndiye akakumbuka akasema, nilihamaga kanisa kule, niliachaga madeni. Nikamwambia kalipe. Kuachwa na gari maana yake unyakua unapokuja unabaki. Na utabaki kwa sababu ya yale madeni. Nikamwambia sasa nenda kule kwa yule mchungaji ulikotoka. Haya madeni kama hayalipiki, ni bora uombe msamaha wakufutie deni. Lakini vinginevyo unapaswa ulipe lile deni uliloahidi kule, kwani ahadi si ni deni? Na kila unachokisema kinaandikwa. Hapo Mungu hasahau. Na shetani naye ndiye anakumbusha kabisa, anakukamata. Utahubiri, utaimba, utaimba, utaruka, utaruka. Lakini kama kuna eneo amekushika, nakwambia huchomozi. Lakini neno la Mungu linakuja hapa ili kama kuna sehemu zinapungua, wewe ambaye unanisikia, haya uyatengeneze. Wakati huu tunamsubiri Yesu Kristo kurudi, yale ambayo bado hujakamilisha uyakamilishe, usije ukaachwa. Unaweza ukaachwa kama hautatengeneza. Tena kama sisi wanandoa tunasogea mpaka madhabahuni, nitakuwa na huyu tu mpaka kifo kitutenganishe. Kifo hakijaja, mmeshatengana. Si unaona hii, umeshamkimbia mwenzio kama hivyo, au umeoa mwingine, au umeolewa kwingine. Ile ahadi uliyoiweka madhabahuni mbele ya Mwenyezi Mungu, ule si ni uongo sasa wa waziwazi? Nani atakuja alifute hilo? Na wengine wanawafungia ambao walishafunga ndoa nyingine. Hizi ni ahadi ambazo haziko sawa mbele za Mungu, zitakufunga. Aheri ukabaki na mmoja, na kama amekuacha basi tulie, Mungu akupe neema utulie. Lakini ukiolewa au ukaoa, unajifunga wewe mwenyewe.
Hata ungelia ukafanyaje bila kutengeneza kile ambacho umevuruga, hamna. Kingine, dhambi ya kusengenya. Unasengenya mpaka wale wanaotangaza kwenye TV. Hawana habari yoyote, unawachambua mpaka tosha. Ngoja sasa waje wanasiasa, na hivi tunaenda kwenye uchaguzi. Utazungumza habari za siasa mpaka za Ikulu kama ulikuwepo. Ngoja sasa tuwalete wale washabiki wa mipira. Hawa ndio sasa hatari kabisa. Anazungumza habari mpaka za Manchester kule, sijui nini nini za Ulaya. Maskini hata hajawahi toka Tanzania kufika tu hata Kenya. Lakini anaongea vitu vingi. Midomo hiyo hiyo ije eneo la maombi. Kweli. Nyewe unaona tunafanya nini? Unashabikia, unaongea, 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 alafu midomo hiyo hiyo unaileta madhabahuni kwenye maombi. Mnaona? Yaani tunaongea vitu vingi, vingine yani haviko sawa kabisa mbele za Mungu. Mimi niliingia kwenye siasa, baadaye nilitoka. Namshukuru Mungu aliyenipitisha huko. Kwenye siasa unaahidi vitu ambavyo huwezi kutekeleza. Tutafanya hiki, tutafanya hiki. Halafu vile vitu huvifanyi. Na wewe ni muamini, utaenda mbingu ya nani? Na hata kama unakuja eneo la maombi, hayo maombi nani atayasikiliza wakati unawaahidi wananchi vitu ambavyo huwezi kutekeleza? Midomo yetu ni Paulo amesema, anayeweza kuuzuia ulimi wake huyo ni mkamilifu. Watu wanasengenya mpaka kwa simu. Wanachati. Fulani bwana yeye. Mtu mmoja alikuwa ananiambia watu wanaweza wakaingia hata ukumbini kwenye masherehe. Umemwona fulani yeye? Sijui katuvalia kitu gani leo. Wanamchati mtu, wanasengenya mpaka kwa simu. Mwingine unapita tu wanakonyezana macho. Haya yote ni njia tu za kufanya nini? Za upotovu, ni makosa, mnamsengenya mtu. Hayo midomo yote, haya yote tunayoyafanya, bado hivyo hivyo tulivyo, unakuja eneo la maombi. Unatarajia nini? Si Mungu atusamee tu. Mpaka hapa mnaona kanisa hili la ulimwengu tunaenda mbingu ya nani? Je, yule aliyeonyeshwa kati ya 1000 wanakwenda watatu au wawili au mmoja au hakuna kabisa? Si ni kweli? Mimi lile nalikubali, ilikuwa ni neno la Mungu kulingana na jinsi kanisa la leo lilivyo. Jamani, Mungu awabariki sana. Naomba tusimame.